Huyo mtoto yuko wapi, kama alikufa ama alifanywaje.
Nao polisi katika kaunti ndogo ya Likuyani wanawazuilia mwanamume mmoja kwa tuhuma za kumuua rafikiye kwa kumpiga kwa chuma baada ya wawili hao kudaiwa kuzozania tumbaku yenye gharama ya shilingi 50 pekee. Kisa hicho kinasemekana kutokea katika kijiji cha Plot 10, kata ndogo ya Seregea, Likuyani. Kulingana na mzee wa mtaa wa kijiji hicho cha Plot 10, Jacob Mukangai, mshukiwa Francis Mushila aliwaambia maafisa wa polisi kwamba alimuua rafikiye Vitalis Shindeye mwenye umri wa miaka 42. Nasemekana kwamba marehemu alimdai tumbaku aliyokuwa amemtuma amnunulie siku kadhaa zilizopita.
Kidogo saa 1:30, saa 2 nasikia nduru. Nduru moja tu, woi, acha kunua. Na tulikuwa tumelala hiyo saa 2. Baba yangu mzazi akawa anasikia mzuri. Mimi kusikia nduru hiyo pia mimi naye nikaamka mbio. Kukuja nakuta soja. Nikakuta soja amekalia baba yangu mdogo na chuma.
Alikuwa amepeana pesa za shamba 11,000 ili amalizie nyumba yake mahali penye alikuwa anaendelesha nyumba yake kuboma. Sasa inaonekana huyo muuaji alikuwa anafuata hizo pesa. Tukaangalia marehemu, tukapata mifuko zimetoka nje, pesa hakuna. Tukaingia kwa nyumba yake tukaangalia tu kupatako pesa. Sasa maskari walikuja wakaangalia marehemu, walipata tu shilingi 150 peke yake.
Serikali kwingine penye muko, mambo kama haya yakitokea, isiwe hatuoni kesi ya huyu kujibu. Si ana kesi ya kujibu na ameua mtu kwa mlango yake.
Makampuni ya maji ya Murang'a.